Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia: SEKTA ya viwanda kuajiri asilimia 40 ya vijana ifikapo mwaka 2025. Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira, Anthony Mavunde. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira, Anthony Mavunde amewataka vijana kuondokana na dhana kukimbilia ajira za ofisini, badala yake wajiajiri na kujishughulisha na biashara. Pia amesema serikali inatarajia ifikapo mwaka 2025 asilimia 40 ya nguvu kazi ya nchi ambayo ni vijana itakuwa imeajiriwa katika sekta ya viwanda. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya kuwakutanisha vijana zaidi ya 100 waliochaguliwa kujiunga na programu ya Vijana Tujiajiri inayoratibiwa na benki ya KCB, waziri huyo amesema serikali inatengeneza mazingira wezeshi kwa vijana itakayosaidia kujiajiri na wengine kuajiriwa. Amebainisha kuwa ukuaji wa viwanda nchini ndio nyenzo kubwa itakayofanikisha jambo hilo. Amesema pamoja na serikali kutengeneza mazingira hayo, vijana wanapaswa kuondokana na dhana ya kufikiria kwamba ili waweze kufanikiwa ni lazima waajiriwe ofisini na badala yake wahakikishe wanajiajiri. Tafiti za mwaka 2014 zinaonyesha kuwa nchi ina uwezo wa watu milioni 24.3 kufanya kazi, hivyo watu hao kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. Naye kaimu mkuu wa chuo cha VETA Dar es Salaam Violet Fumbo amesema kuwa programu ya Vijana Tujiajiri ni ukombozi wa vijana wengi, kwani itawasaidia kupata elimu ya ufundi stadi itakayowezesha kufanya kazi za ujasiriamali. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.